Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Julai 9, 2023, siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe ya Mwanga wa Jamii kwa Jumapili ya leo. Linaanza na habari inayosema serikali sasa kuajiri wataalamu 800 wa kusaidia TAKUKURU. Serikali sasa kuajiri wataalamu 800 wa kusaidia TAKUKURU. Lakini kiama chaja cha waajiri wasiopeleka michango mifuko hifadhi ya jamii. Kiama chaja kwa waajiri wasiopeleka michango mifuko ya hifadhi ya jamii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Balozi Karume ataja kinachofuata baada ya kufukuzwa CCM. Ateta na Nipashe Jumapili adai anatilia shaka kikao kilichoitishwa usiku wa manane. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe. Lakini tunyoe nywele tu, tufue nguo kuepuka chawa wa watu. Hiyo ni habari yenye msemo na misamiati, tunyoe nywele, tufue nguo na tuepuke chawa watu. Ili ufanye nini unapoishi na mkwe muda mrefu? Hiko ni gazeti la Nipashe linakuletea habari ufanye nini unapoishi na mkwe muda mrefu. Hiyo ni makala maalum kwenye gazeti la Nipashe. Lakini waziri awaagiza polisi kukamata wanaotoa kauli hatari kiusalama. Waziri awaagiza polisi kukamata wanaotoa kauli hatari kiusalama. Lakini bado kuna habari ya sakata la bandari. Tunamwona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisema hatutomwacha DP World aende zake. Huyo ni Kassim Majaliwa asema hatutomwacha DP World aende zake. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya leo. Linaanzia na habari ukurasa wa pili inayosema ndege ya mizigo ya ATCL yaongeza safari, Airbus ya rejea. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini wakurugenzi kukabidhi sekondari mpya Novemba. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Panya buku waokoa wenye TB 25,000. Panya buku waokoa wenye TB 25,000. India yawekeza miradi ya dola bilioni 3.7. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini hatima ya Balozi Karume kwa NEC. Hatima ya Balozi Karume kwa NEC. Tanzania kuanzisha minada ya madini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Nape achagiza wananchi kudaka fursa za tehama. Nape achagiza wananchi kudaka fursa za tehama. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana kurasa za mbele za gazeti la Habari Leo, tuangazie kwenye michezo na burudani. Linaanza na habari inayosema Yanga Azam kisasi tena. Yanga Azam kisasi tena, huku Gamondi ahidi soka la kuvutia. Huyo ni kocha mpya wa Young Africans, Gamondi ahidi soka la kuvutia. Beki Mganda asajili miaka 3 Yanga. Beki Mganda asajili miaka 3 Yanga. Lakini Samia kukabidhi zawadi za washindani. Samia kukabidhi zawadi za washindi Bonanza JKT. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na gazeti la Habari Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Kuna nini kwa asubuhi ya leo? Lenyewe linaanza na habari inayosema hali bado tete Kenya, wawili wadaiwa kufa. Hali bado tete Kenya, wawili wadaiwa kufa. Simulizi upande wa pili, maisha ya King Kibaden na wake zake. Huyo ni mchezaji wa zamani. Lakini bado kuna habari inasema tahadhari ya Afrika kugawanyika, Tanzania imo. Tahadhari ya Afrika kugawanyika, Tanzania imo. Lakini kuna habari ukurasa wa 7 nayo inasema jamii Umi ang'aka vifaa vya hospitali kuanikwa juani. Umi ang'aka vifaa vya hospitali kuanikwa juani. Mtifuano wa CCM Balozi Ali Karume. Huyu ni Balozi Ali Karume ndani ya mtifuano wa Chama cha Mapinduzi. Ndege ATCL iliyozuiliwa Uholanzi ya rejea nchini. Hiyo ni habari, ndege ya ATCL iliyozuiliwa Uholanzi sasa ya rejea nchini. Lakini Muhimbili kulipisha tozo ya maegesho.
Muhimbili kulipisha tozo ya maegesho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie sasa kurasa za gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani lenyewe linaanza na kocha Brazil Simba mpya imeenea. Huyo ni Robertinho asema Brazil Simba mpya imeenea. Onana apewa Singida lile beki limetua. Au ni Simba, Onana apewa Singida lile beki limetua. Lakini kwenye kurasa za gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele nafasi kubwa imechukuliwa na rangi ya njano na kijani. Yanga mpya hapo vipi? Huyo ni kocha Gamondi asema Yanga mpya hapo vipi? Gamondi atua aanza na vikao vizito ateta na Mwanaspoti. Huyo ni Gamondi atua na ateta na Mwanaspoti kwa vikao vizito. Lakini Baleke freshi Boko mambo bado. Baleke freshi Boko mambo bado. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mashujaa kazi imeanza. Hiyo ni timu ya Kigoma baada ya kupanda ligi kuu. Mashujaa kazi imeanza. Kuna nini Kigoma kwa Mashujaa? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti la Mwanahabari. Gazeti bora kabisa linaanza na habari ya Balozi Karume. CCM yataja sababu kumng'oa Balozi Karume. Lakini wagonjwa 16 wawekewa nyonga goti bandia Zanzibar. Ajali za bodaboda za watishio nchini. Serikali yajipanga kidato cha kwanza kuanza wote. Serikali yajipanga kidato cha kwanza kuanza wote, yatoa shilingi bilioni 208 kujenga shule mpya kote nchini. Hakuna mtoto wa maskini atakayekosa kujiunga kidato cha kwanza kwa ukosefu wa shule. Wakurugenzi wa halmashauri watwishwa zigo la kuhakikisha shule mpya zinakamilika kufika Novemba. Hiyo ni serikali ya Dr. Rais Samia Suluhu sasa ya mwaga bilioni 208 kwa ujenzi wa shule mpya za sekondari. Lakini ziara ya Rais Samia Malawi yazaa matunda. Ziara ya Rais Samia Malawi yazaa matunda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako kwenye ukurasa wa nyuma linaanza na habari inayosema Miguel Gamondi awasili Dar kuanza kazi rasmi Yanga. Huyo ni kocha wa Young African Miguel Gamondi sasa atua Dar na kuanza kazi rasmi. Lakini viongozi wa Simba Mwanza wavuliwa nyadhifa zao. Viongozi wa Simba Mwanza wavuliwa nyadhifa zao. Masud Juma awapo tano Simba kwa kumchukua William Onana. Huyo ni Masud Juma awapa tano Simba kwa kumchukua Willy Onana. Hiyo ni habari ya usajili, tambo za huku na kule ndani ya Simba na Yanga, huku Gamondi sasa kutua Dar, lakini Simba wapongezwa kwa kumchukua Onana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na kuachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaanza na habari ukurasa wa mbele. Rais Samia atoa bilioni 208 kujenga shule mpya nchini. Lengo ni kukidhi mahitaji ya wanafunzi wote watakaofaulu kuingia kidato cha kwanza. Halmashauri zote 184 nchini zimepatiwa kati ya shilingi milioni 570 hadi milioni 600 kujenga shule mpya. Wakurugenzi wa halmashauri watakiwa kuhakikisha ujenzi unakamilika kufika Novemba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Huyo ni Rais Dr. Samia Suluhu. Lakini Rais Samia ataka vikwazo mipakani viondolewe. Wananchi watakiwa kujitokeza kilele miaka 60 ya JKT. Wananchi watakiwa kujitokeza kilele cha miaka 60 ya JKT. Lakini kuna habari inasema Kiswahili chatakiwa kuongezewa matumizi ya nyanja za kisayansi na teknolojia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na ukurasa wa nyuma wa gazeti la Wamachinga kuna habari inayosema Suleiman Jabir rais mpya wa soka Zanzibar. Huu ni ulimwengu wa michezo kwenye gazeti la Wamachinga. Sasa Suleiman Jabir rais mpya wa soka Zanzibar. TFF yatoa ratiba ya michuano ya ngao ya jamii. TFF yatoa ratiba ya ngao ya jamii. Yanga tumeshasajili wachezaji wote tuliowahitaji. Huyo ni au ni Young African wasema tumesajili wachezaji wote tuliowahitaji. Simba yampeleka Onyango kwa mkopo Singida. Simba wampeleka Onyango kwa mkopo Singida. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari pindi tunapokuwa tumeziweka kwenye channel yetu. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.